What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, I am currently in Kwanza. Kwanza is on your way to Kapenguria, going to Kapenguria from Kitale, one of the best places and one of the best projects that we are doing. This project, when I look at it, I see an honest person. I see a client who came on my site, who came in Kamukuywa to visit me, and he promised me and told me that, Isaac, you are the one going to do my house. And true to his words, I'm here working on this amazing 3-bedroom house. The house has been on. We have been building it. You have been seeing the video during plastering. At the moment, client anamaliza nyumba. To my client, thank you. Thank you for trusting me. To my viewers, thank you for trusting me. You are the people who give me this opportunity to work on such amazing projects. And to my fundis also, thank you for being honest to what we always promise our client. I'm happy that where the house is, it is at that stage we always say habitable stage. You look that house, it has really come out nice, imefanyika vizuri, and I'm also happy that our client kept his word and we are here today working on this amazing 3-bedroom house. This house we have just done finishing, wanamalizia two little touch-ups, and then from finishing we will be I mean tiling. Sasa tutakuwa tunafanya skimming, alafu nijaribu tu kueleza reasons why it is always advisable that you do your tiles before you do skimming, and no one in this industry will tell you that. Sawa sawa. So I want to go around the house niwaonyeshe tu ile kazi imekuwa ikifanyika hapa. It is an amazing job. Kazi imefanyika hapa, vijana wangu wanaendelea kufanya na kazi mzuri, and I'm really happy about what is going on here. So come with me, I walk around niwaonyeshe tu nyumba yetu hapa. Kazi imefanyika vizuri and I'm sure even my client is happy where he is. Sasa next skimming team, yaani rangi at large, they will be coming in. Sasa client anafaa jipange vizuri, akuwe tayari hata kuingia kwa nyumba. The journey has been amazing. Let me go around ndio niongee mingi. People always say unaongea mingi, but I tell them that hiyo kuongea mingi ndio inafanya tunapata opportunities, because hii kuongea mingi ndio ina make sense. Yaani mtu anajaribu kusikiza, anaelewa why is this done this way and why is this done this way. You get that understanding. So whoever get icked with my perepere mingi, hii perepere ndio inafanya watu wanapata kuelewa kwa nini skimming ikuje after tiles. So if you are watching this, come with me, let's see. I'll first give you the tour of this house around this house, and I will give you approximate of what my client has used up to this stage. I know we are entering 4 million, 4 million mark, kwa sababu hizi tiles na gypsum peke yake unaona ameweka hadi nyumba around. Tumemwekea vizuri, mambo yake iko bulai, iko sawa sawa. Ndio hiyo imeingia, tumeweka hata huku nyuma, as you can see, mambo iko tu sawa kabisa. So I want to go around, alafu niingie ndani. Nikimaliza kwenda round nitaingia ndani. I want you to see, mnaona key venye iliingia, kila kitu venye iliingia. You will realize that kazi imefanyika. And we always say and we always promise that if you trust us, we will probably give you what you always see on other houses zile tunafanyia watu, and that's exactly what is here. So nyumba yetu ndio hii. Come with me, I want to go in, I give you a tour. And to my dear client, I want you to start reflecting the journey of Kamukuywa house. And maybe you can leave a comment. You always comment on this video. I am glad wewe si wa kujificha, because if anyone doubts, go and see someone who introduced himself, mwenye alikuja kututembelea kama tunafanya nyumba ya Kamukuywa. You will realize bado anakuja hapa, ana comment kwa hii video akisema tunamfanyia kazi. Sawa sawa. I understand si rahisi, yani tunafanya video na kujanga in stages, sikuangi hapa full time. But I'm glad that you have seen the impact, you have seen how we work, and the model has really worked for you. We are here today. Come with me. This is our front porch, as you can see.
Tiling ishaingia vizuri. Round inaonyesha tu video za mafinishing kwa sababu manyumba mingi tunafanya finishing. Then we come here, tunaingia hapa. This is our beautiful veranda. It's here. Skimming inakuja. Tukikuja na skimming tutakuwa tumelipua. Tutakuwa tumemaliza. Yaani hii nyumba itakuwa imebadilika. Tukipiga skimming hapa ndani, our client, I know next week skimming will be taking off. Tukianza skimming, tusugue hii madirisha vizuri venye sisi huwa tunafanya. Tusugue vizuri. I know you will be happy and you will really see the Kamukuywa project in your project. Sawa sawa. So you look at this, the grills are here, and you know Kitale is a beautiful place. You can see how green is now greening here. If you ever dreamed of having a green, ni a green compound ya green, ndio hii imefika nyumbani. Don't worry, it is coming home. So let's go in. This is our sitting room. Look at that sitting room. Ahe, ndio hiyo. Our client building for his mother. We need to tell people that so that you also don't confuse. Yake tunaanza hapo next month tukishamaliza hii. And my dear client, say amen, because whatever you proclaim with your mouth, when you came on my channel, you promised my viewers that Isaac will be coming to Trans Nzoia, and here we are today. Proclaim today that we'll be coming to do your 2-bedroom house as you told me on the other side of this home, and we will be coming for sure. Mimi sitakuacha, mimi nitakuwa hapa kufanya hiyo kazi. So this is our sitting room, you can see. And also watu wanauliza hii plan, this plan, can I tell you the truth? Hii plan iko kwa kichwa yangu. So ukiniita venye client aliniita hapa, you don't pay for plan because nakuja nayo kwa kichwa. So you look at the selection of tiles, wamechagua tiles zenye unaona kama hapa ni safi. Someone can think ni uchafu, hapana. Ni tiles. Hiyo ndio selection ya client. To respect that. Nimekuja hapa na hii perepere yangu mingi nimesahau kuwaonyesha tulifanya gypsum. Gypsum ndio hiyo iliisha vizuri. A simple one. And then we come here, we have our sitting room. These are the tiles fitted well also. Hapa wanamalizia tu saa hii, ukiangalia it's even fresh. And then ndio hiyo hapo, very nice. Those walls skimming inakuja kulipua. And this house our client ataangalia shindwe, hey, ilikuwaje? Hata ataimba ile wimbo ya sijui sijui imekuwaje. Mimi nakuanga msanii, don't worry. So look at our ceiling, there it is. Ndio hiyo hapo imeingia vizuri. And my dear client, please go and watch that song that says that sijui sijui imekuwaje sijui. Na watu msini judge, please don't judge me. I am not a msanii, but you can see it really relates with what we are doing. If you are a person, you are somewhere, and last year you told God that, God, I want to do this for my mother, and you reach this stage you are on. Client, hata hapa ukilemewa, nakwambia tu tafuta 80,000, weka vioo, ambia mama ingie kwa nyumba. Lakini skimming itakushinda kweli? So tutanunua tu hiyo skimming tuchape, alafu mama anaingia mahali nyumba inakuwa iko safi, inakuwa smart. And to our mother, thank you for trusting us. You walked all the way, I think you were in Nairobi that time, ukapanda gari with your, I remember you were with your sister. You just came to see my work, and God has done it. Oh, it's very amazing. That is our sitting room, you can see. Ndio hiyo imeingia vizuri hapo. Gypsum imeingia, imeisha vizuri. We went for a simple one. This is just a simple ceiling. Hii nimekula 450K. Si ati ni simple, ati ni simple hivyo. And then we have our dining. Our dining is here. Ndio hiyo hapo, inakuja hapa. Ndio hiyo ceiling ikaingia vizuri. And then we have our kitchen. Of course, we have our serving top. Our serving top, hizi ni tiles. Hii si granite, but you can see how venye imeingia pia vizuri, inaingia vizuri. Look at that, someone may think it's a granite. Imeingia vizuri. And then this is our amazing kitchen. Ndio hiyo hapa, ndio hii hapa. Very amazing. You look at it, tiles zimewekwa vizuri, zimeingia mpaka huku. Tumeweka, this is our amazing Pantry ndio hiyo hapo vizuri. You look at this is our ceiling in the kitchen. Ndio hiyo, a simple one. I'm glad my client called me and told me that, "Isaac, I'm very happy of the work that is going on." So I am more than happy, my dear client. Tumefanya kazi vizuri. The reason why I'm here is to ensure that my team told me that they will be finalizing. But I'm here to ensure. Sasa unaona kama hapa inafaa hizi tiles ziwekwe hapa kando hivi. So it's my duty now to remind them, mnamalizia hapa, mmewekea client tile, mmewekea client tile, wanamwekea tile, alafu sasa wakitoka client anabaki akiwa sawa, mambo yake inakuwa bule. In our language we say good, sawa sawa. So it's going on, it's a good work in progress. We have a rear porch and similar work is coming up in our beautiful county of Kisumu. Mr. Elvis, don't think I forgot you. We are working on it. Kila kitu inapangwa, sahii madirisha ishamaliza kuchomwa, frames wanatengeneza zikiwa tayari, we'll be lifting them to your site. You know when you are from Kisumu, your things are lifted to site. We don't transport them, we lift them. So don't worry, Elvis, your mother will also be happy very soon. And to any of my viewer watching this video, and you have a prayer to build for your mother, for your father, for your parents at large, I think this channel is going to push for that more than anything, because we find blessings, we find peace when we do this. Sawa sawa. So if you are planning, or if your minds are telling you that it is high time you do that to your parents, please just type amen, and God will hear your words. And let me tell you today, one thing that I've learned in this life, that the words of your tongue, please, pastors in the room, come, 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 come tusaidie. What does God or the Bible tells about us about the word of your tongue? Whatever you proclaim with your tongue is always heavy and carries a lot of weight than anything else. And that is why our client proclaim, when he traveled all the way from Nakuru with his friend who is an engineer also, wakakuja kwa site wakaniambia, "Isaac, sisi tunataka utuambie siku utakuwa Kamukuywa, mimi nitakuja nione kazi yako, na ningependa pia mimi very soon ni kuhost, ningependa kujengea mama yangu nyumba." Mungu alisikia maombi yake. Mnaona, see what God has done. Oh, see what God has done. Ah, na bado hatujafika pale mahali tumesha, tukipiga tu skimming sisi hata tunaweza toka mbio tuende, kwa sababu hii nyumba sitakuwa tamu. Ona, ona. Ooh. Haya, come with me. Let's go on this side. We have our master bedroom here. Napenda kuongea sana. Najua nikikuudhi naomba mnisamee, but it feels good. Kuna kafuraha fulani ndani yangu, sijui kama mnaweza kaona that mtu aliacha kazi yake siku moja akakuja kutazama kazi yetu na akasema na mdomo wake, "Isaac, tutakupatia kazi." Na kweli saa hii tunafanya finishing ya hiyo kazi less than a year down the line. Ah, Mungu ni mkubwa. Sawa sawa. This is our master bedroom. Look at it, very amazing. This video today is not all about education, it's about celebration. To me, I'm really celebrating this client. Hii mimi, hii kwangu, this is big. To me this is big. Sijui kama naweza describe anything kupita hapo. This is big. That someone left his work na akakuja na inafanyika. He proclaimed and said, "Isaac, utanifanyia," na Mungu ametenda. Ayaya, look at that ceiling. Very amazing. Eh? Kuja hapa tuone washroom, walk-in closet ndio hiyo. Tulifinya hii maneno tukaweka hapo plain, alafu tunakuja hapa. This is our master washroom, very amazing. Look at, ai, ai. Sisi ni tamu. Wewe ona, wewe ona hii song ya sijui msanii mwenye aliimba, Mungu ambariki, Mungu ambariki mpaka tuende tumjengee huko kwao, na sisi tutafika kwa sababu this is God celebration. In fact, the title of this video is going to be Celebration in Kwanza.
As Isaac continues finishing of a 3-bedroom house. Haya, come with me. Let's see the bedrooms. We have our corridor here. Of course, here we have our amazing washroom. Hii ni washroom ile tunaita common. Ndio hiyo hapo imeingiana vizuri. Huyu anatupakia grouting, anafanya grouting, very essential. We have bedroom one here, very spacious, my dear client. Venye nilikuwa napima, nakumbuka wewe ulikuwa umekaa chini ya ile mti. Let me take you back also so that you remember where we came from. Ulikuwa umekaa chini ya hiyo mti. And my manager alikuwa huko nyuma. Hiyo siku Arsenal ilikuwa imepigwa na Arsenal ilikuwa imeshinda. Manager alikuwa amevaa jezi ya Arsenal. Alikuwa anazunguka huko akipiga simu. Naweza kumbuka tukipima, nikakwambia hii bedroom ni kadogo tu kama tunaanza, but you see it's spacious. Ukiweka hapa wardrobe ama uweke pale wardrobe, you have this entire space for planning. Mambo yako inakuwa sawa sawa. My dear manager, you can also remember that that day mlikuwa mna win. Arsenal ilikuanga tu number one, number one, number one. Saa hii hata ukiambia my dear manager vaa jezi ya Arsenal, anauliza tutashinda hii kikombe kweli? Lakini pia watu wa Arsenal nataka niwaambie, I want to help you that anything that you want, proclaim it with your mouth today, if possible on this channel, and say Arsenal itawin kikombe. Mungu atawasimamia, mtaachieve. Lakini hiyo yenu Mungu atakuwa inaweza kuwa shida. Hii ya kujenga ndio Mungu atakupatia. Because the reason is simple, because ni watu wengine wanacheza, you are only a fan. Lakini unaona kujenga, Mungu anafanyia wewe ile kitu yenye wewe mwenyewe unafanya. Sawa sawa. Sasa kama sisi watu wa Man City, sisi hata tukishinda, sisi hatuko huko. Lakini anyone planning to build a house, this video is a living testimony that whatever you proclaim with your mouth, the theme of this video is the desires of your heart, proclaim them with your mouth and God will do it. If you are planning to build your parent a house, I am not sure the devil that is taking you to other fundi. Yet, God has sent me here to ensure that I help you achieve that dream. My number is 07 90 93 28 78. Wale watu wameniconduct wakijengea mama zao, mama mzazi, wote can come here on this channel and testify and say ilifanyika vizuri. The journey was nice. I love mothers. Wacha niwaibie mama client, ndio ule. Ndio huyo hapo nyuma, ndio huyo. Najua hamwezi muona juu ya chuma, but ndio huyo. That mother gave us a chance. Unajua kuna pia wazazi wengine ukifika kama hapa na maybe nyinyi mnatoka ni tofauti. Kama mimi natoka kule Butere huko Shina Mwenye huko Shikulus. My village inaitwa Shikulus. Anasema, anaanza kuambia mtoto wake, na unajua mtoto wa ndio ashosho anajua kazi, si tupatie yeye badala ya kwenda kutafuta huyu mtu tumeona tu kwa mtandao. But this mother gave us that trust, gave us that opportunity. Mpaka ametuambia tujenge nyumba ingine, tumemjengea nyumba ingine iko pale juu. Sijui kama nitaonyesha iko pale juu. So we say thank you, our mother, for also trusting us and giving us this noble chance. You left your son to just choose strangers to come and work on your house, and your house is here. Wherever you are, mommy, I say thank you, thank you, thank you. On behalf of Isaac's Insights team, we still promise that hii nayo ni sure bet. Hii ni sure bet. Tutakuwa tunafanya skimming next week. Good people, up to there, Isaac Insights has talked a lot. I know even people are wondering, na wewe kijana, wewe kichwa yako inakaa namna gani? Jana umekuwa tu Meru na Nyuki, tena leo wewe ndio huyu, ni kama unataka kwenda Kapenguria. Ni mambo ya God. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu. And if you are planning to do these projects, mimi nakuomba weka Mungu mbele.
Number one, God. Number two, proclaim it through God. Number four, ask my service through God, because Mungu atakusaidia uachieve dream yako. Hizi vitu si rahisi. Kama si God, hizi vitu ni tough. Sawa sawa. So tutasema 1, 2, 3. God. Number 1, God. Number 2, God. Number 3, if you don't trust 1 and 2, God. Kufikia hapo nasema asante sana. Mungu awabariki, Mungu abariki familia zenu, and in everything that you do, please put God first. Mungu aendelee kutusaidia. Tungependa siku moja pia tukuje kwenu tufanye kazi mzuri kama hii. The work that is happening, that is going on here is amazing one. Eh? Na si Mungu ameweka mkono. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu abariki familia zenu. To our dear client, thank you. Thank you for trusting us. The results are here. Eh. Na fundi wangu wa tiles ako hapa. Anajiitanga Mr. Musyoka. Mukuli Musyoka. Anatoka zile sehemu za Makueni, Kitui. Unajua mimi nimeoa huko. Sasa naogopanga kuongea mambo ya wao. But he's a very nice guy. Yeye ndiye ananisaidia upande wa tiles, and we thank God for that. It tells you one thing, that Isaac's Insights Company si ya wakabila, ni ya watu wote. Sisi tunafanya kazi na watu wote. Sawa sawa. Hata huyu rafiki yetu wa hapa, as much as on this side of the world, but he's our brother from central part of Kenya. So pia usiogope, sisi tutakuja kwenu, tutafanya kazi vizuri. Thank you for trusting us. Thank you, thank you, thank you. Kufikia hapo mimi nasema asante sana. Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu. Thank you, God bless you. Look at that kitchen, si itakuwa fire pia. Ile akikuja afanye ile mambo yake, mambo itakuwa sawa sawa. Thank you, God bless you.